Kula sadaka lipunguke. Akupatanishe Bwana Yesu alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe. Bwana wangu alizarauliwa akukataliwa, atupatanishe. Amen. Bila Yesu kufa Kalvari tusingekuwa hivi tulivyo. Kama tunaishi ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyechukua dhambi zote za wanadamu. Maana kwa mtu mmoja mauti iliingia duniani na kwa mtu mwingine uzima ukaingia duniani. Ndio maana tunasifu Mungu kwa ukweli. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen. Ndio maana inatupasa kusifu Mungu kila wakati, kwa sababu hiyo ndio neema. Mahali ambapo sisi hatukustahili, lakini kuna mmoja tu aliyestahili, na ni mwana pekee wa Mungu tu. Amen. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe Bwana Yesu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe. Mwana wa Mungu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe. Amen, amen. Napenda kila mtu amsifu Bwana. Napenda kila mtu amwimbie Bwana. Amen. Amen. Unajua wakati ambapo Mungu anapoona waabudu halisi wakimwabudu katika roho na kweli, naye anatoa malaika. Malaika wanakuja kuimba pamoja na sisi. Amen, amen. Wakati mwingine malaika wakiona au wanadamu na wao, sisi tumewekwa ili kusifu na tutasifu kupitia wanadamu tu. Sote kwa wanadamu na wao wasifu Mungu, nao wanashangaa tutasifu Mungu kupitia nini? Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sasa tusifu Mungu kwamba nilipofika Golgotha nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu. Neema ya Bwana Yesu ni ya ajabu sana. Amen, amen, amen. Amen. Kwamba neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tena na ya milele, ni neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa. Amen. Sasa nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Maana alisema, njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitapumzishwa. Ukipumzishwa neema umeipata. Amen. Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema kubwa kama neema ya ajabu, neema ya ni kama baba neema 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 bali neema. Amen. Ni kama bahari, neema ya Bwana Yesu
Yesu awabariki sana. Wale ambao hawajaleta za makashi wakiwa na kwa simu, kuna namba hapa za kutumia za send money. Utanyosha kidole tu, halafu watakuletea mahali ulipo uweze kutuma. Bwana wabariki sana. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, tumekusanyika hapa katika mpango huu Bwana, ni mapenzi yako, umeona ni kwamba leo tufike mahali hapa.
Amen.
Tunasema asante, jina lako libarikiwe. Maana kabla misingi ya Mungu haijakuwepo ulijua kwamba leo tungekuwa hapa.
Kweli baba.
Na ni mpango wako. Basi tazama wana na binti zako wametoa sadaka kwa ajili ya kazi hii. Tunaomba Bwana ubariki mifuko yao, ubariki mara wametoa na kazi zao, wabarikiwe Bwana. Na kazi ambazo sadaka inaenda kufanya hii uibariki iweze kupata mafanikio. Asante kama utabariki kila mmoja wetu kwa damu yetu, nashukuru katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Amen.
Amen. Sawa, tunatayarisha mhubiri akuwe tayari, tuendelee na wimbo. Nilipofika Golgotha nikaiona neema kubwa kama neema ya kweli neema Neema tele
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji anasema nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, nilipogundua kwamba Yesu alichukua dhambi zangu, neema ikatiririka na moyo ukapona. Haleluya! Moyo ulipona wakati nilisikia Yesu alichukua dhambi zangu. Amen. Tuombe Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye juu ya mbingu zote. Biblia imesema Bwana utanuliwa juu ya kila usultani na viti vya enzi vyote vitakuwa juu chini ya miguu yako. Sisi hawa Baba, katika majira na mazingira kama haya tumepatikana. Bwana Yesu, twajua kwamba yote yanafanya kwa mpangilio wako, hakuna kinachohepa mpango wako wa milele. Tunaomba Mungu, makusudi ya wewe kuruhusu kuwa hapa uyatimize Baba. Zaidi ya yote tunaomba Mungu unene na bibi harusi wako. Uliumba wanadamu kwa mfano wako. Bwana Yesu, tusaidie tuweze kusikia neno toka kwa muumba wetu. Hichi kitabu cha zamani kilichobarikiwa, Biblia Bwana, ambacho wengine tuwaona kama kitabu cha kawaida, lakini Mungu, hii ni barua ya mapenzi. Hii ni siri ya safari yetu, ramani ya maisha yetu ya safari toka duniani mpaka utukufuni imefichwa ndani ya hichi kitabu cha zamani sana, hakijapoteza mtu Baba. Vingine vitabu vizuri vya maadili vimefundisha watu jinsi ya kuishi vizuri, si hichi Baba. Hichi ni kitabu cha uzima wa milele. Tusaidie Baba, nafsi ambazo ziliteuliwa neno lako, takaposikia habari ya kitabu hichi, Bwana Yesu, zisikie mioyo yao ikiruka, kama alivyosema wale ndugu waliokuwa wakitoka Emau, wakasema hatukusikia mioyo yetu ikidunda ndani yetu alipokuwa akisema na sisi. Tujalie hivyo Baba, mkutano wote mikononi mwako twauteka, twaomba kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu awabariki. Tunashukuru kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupea tena ya kuwa hapa, na tunaendelea kusema pole kwa familia kwa kuachwa na mama yetu ambaye alikuwa dada yetu katika imani na amemaliza safari yake, na leo hatukuji kuongea na yeye kwa sababu tayari hatuko na yeye. Tunakuja kuongea na wale wako hapa wasikie neno la faraja toka neno la Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Karibuni nyote. Karibuni nyote katika jina la Yesu Kristo ndani ya shughuli ndogo. Kila ndugu na dada, majirani, marafiki ambao wamekuwa hapa, mwakaribishwa nyote. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mpaka sura ya 5. Tunasoma kwa jina la Yesu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanao huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na Kuwaita maumbo yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizi za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Amen. Karibu ndugu kwa maombi.
Baba wetu mkuu na mwenyezi wa zamani zote, Yesu Kristo uliye mwingi wa rehema, mbele zako tumekuwa katika muda huu wa saa hizi, Mwokozi wetu, kwa mapenzi yako gisi umekubali tufike mahali hapa. Tuomba neema yako iweze kufunika kila mmoja aliye hapa, na Roho Mtakatifu afanye kazi kwa ajili ya nafsi. Bwana uweze kushughulikia kila mmoja wetu. Shughulikia Bwana kila nafsi imefika mahali hapa, uweze Bwana kujipatia mwenyewe ambao ni wana wako tangu kuweka misingi ya Mungu haijakuwepo. Tusaidie Mfalme, uanze pamoja nasi na mwanze pamoja nasi. Roho Mtakatifu atuongoze tangu mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Chini ya damu ya Yesu tunashukuru Bwana wetu mshindi wa amani. Amen.
Amen. Bwana Yesu awabariki. Tunaweza kuketi. Tutakuwa na somo ndogo ambalo tutakuwa nalo katika kusikia kwetu jioni ya leo. Ni ndogo ambayo inasema wito wa kurejea nyumbani kwa raia wote wa ufalme. Amen. Wito wa kurejea nyumbani kwa raia wote wa ufalme. Kuna ufalme ama kuna falme nyingi ambazo zipo katika dunia hii. Amen. Tukisema jinsi tulivyo hapa, kila mmoja wetu ametoka nchi fulani, na katika hiyo nchi kuna utawala fulani ambako tuna haki ya kujiita kwamba sisi ni wa fulani. Hata kambi hii siku moja ikiisha, tutaenda kwetu mahali fulani. Sisi tuna uraia wa mahali fulani. Hata kama tunaweza kuitwa wakimbizi, lakini kila mtu ana uraia wa nchi fulani. Sasa jioni ya leo, ujumbe wangu mdogo ni wito wa kurejea nyumbani kwa raia wa ufalme. Kuna ufalme mwingine ambao kuna raia wake wako miongoni mwetu hapa duniani, lakini sasa tunakuja leo na wito wa kuambia warejee nyumbani. Amen. Lakini tunajuaje kwamba kuna raia? Amen. Na huu raia ni uraia gani na ni nchi gani ambao wao ni waraia wake? Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na nchi ambayo inaitwa Uzi. Na katika nchi hiyo ambayo inaitwa Uzi, nchi ya kawaida, kulikuwa na mtu wa kawaida ambaye tulimuita Baba Ayubu, mjomba Ayubu, aliitwa Ayubu. Lakini Biblia inasema mtu huyu Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, mwelekevu mbele za Mungu. Na aliogopa Mungu na kuogopa kufanya makosa. Amen. Biblia ikatueleza vile Ayubu alikuwa na wana 7 na binti watatu. Ayubu alikuwa na mali kiwango hichi, kiwango hichi, kiwango hichi. Mtu wa kawaida, Biblia inatueleza habari za mtu wa kawaida ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Uzi, ambaye alikuwa na mali za kawaida, biashara za kawaida, watoto kama tulivyo nao. Amen. Biblia inatuambia siku moja ilitokea, alikuwa hivi, akasikia habari inakuja. Ayubu, unakaa, zile ng'ombe zilikuwa hivi zimeungua, moto wa Bwana umeshuka umeunguza. Alipokuwa angali anasikiliza, mwingine akaja. Alipokuwa angali anasikiliza, mwingine akaja. Biblia inasema kwamba alirarua mavazi yake. Amen. Ilipokuwa angali anasema hata watoto wako walikuwa kusherehe kwa kaka yao mkubwa, upepo ulikuja kutoka mashariki, umewaua wote, mimi peke yangu nimekuja nikupee habari. Ayubu akararua akasema, nilitoka uchi na nitarudi uchi. Bwana alinipea, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini mateso ya Ayubu haikuishia pale. Tukiingia katika sura ya pili ya Ayubu, bado shetani akaenda mbele za Mungu. Akamwambia, unaona huyu mtu bado sijamgusa vizuri. Amena. Nilisikia mwanateolojia mmoja alikuwa anasema kwamba hichi kitabu cha Ayubu ni historia iliandikwa ili kufanya watu wawe submissive. Watu tu waogope mambo ya Mungu. Uongo. Kulikuwa nchi ya Uzi. Biblia iko na precision. Kuliishi mtu anaitwa Ayubu katika nchi za mashariki ya kati hapa. Amena. Alipokuwa anakaa hivi, shetani akasema hapana, nataka nimguse ngozi kwa ngozi, mfupa kwa mfupa.
Mungu akasema ako mikononi mwako Ayubu. Shetani mbio akagusa ngozi yake. Mwajua alipigwa majipu muda wa miaka. Amen.
Amen.
Ayubu akawa analia. Siku moja mke wake akawa amechoka na hizi hali. Kila wakati mume ako katika majifu, akamwambia, si ungetukana huyu Mungu na ufe mara moja? Ndugu Ayubu akasema, wewe unasema kama mmoja wa wanawake wajinga. Mikononi mwa Mungu tunapata mema peke yake na si mabaya. Tupokea katika mikono yake mema na mateso pia.
Amen.
Hivi bado tungali tunaongea habari za Ayubu, mtu wa kawaida katika nchi ya Uzi. Amen. Amen. Lakini siku moja mateso ilipoendelea, Biblia inatuambia kwamba marafiki zake wanne wakaja kumtembelea. Mmoja wao alikuwa Elihu. Biblia imetuambia walikaa wiki 2, siku 14, hawaongei chochote. Ayubu waliyemuona alikuwa mtu mwenye kuwa na hadhi ya hali ya juu, wa kuheshimiwa mashariki yote. Kama tunaweza kusema East Africa yote ni tajiri number 1. Amekuwa miserable. Watu walishangaa, huyu ni Ayubu tunayemjua. Walifanya wiki 2 wanakaa wanazunguka zunguka tu. Achabu. Wiki 2 hawasemi neno. Baada ya wiki 2 wakaanza, Ayubu umefanya dhambi. Tunavyojua wewe vile ulivyokuwa na hapana. Mtu hawezi fanya hivyo afike hii kiwango ana dhambi. Ayubu alijaribu kujitetea akasema, umefanya wewe umezaliwa kabla milima. Yamkini umefanya dhambi. Ayubu alijaribu kujitetea, kujitetea. Lakini katika kujitetea kwa Ayubu ndiko tunakuelekea sasa. Alifika mahali akamuumiza Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Elihu akasimama na ujumbe. Akasema, kaa wewe unataka kumwambia Mungu ni mzalimu. Sababu Ayubu alikuwa anataka kusema kwamba hii ni Mungu ameleta. Elihu akasema, wewe unataka kushtaki Mungu. So Mungu ni mwenye haki. Mungu hana uzalimu. Wewe unatakaje kusema kwamba ni Mungu amefanya hivi? Uko nani?
Amen. Amen. Amen.
Katika zile jumbe za Elihu, Ayubu akapata neema ya kujikonekte na ulimwengu usioonekana ambao tunasema habari zake leo. Akapata habari, akapata neema ya kusikia sauti ya muumba wake.
Amen.
Nisomee Ayubu 38 ndugu. Msiwe na wasiwasi, hatutachukua muda mwingi. Ile mniruhusu niongee kidogo na raia wa huu ufalme muda mfupi. Amen.
Amina.
Ehe. 38 ya Ayubu.
Nasema.
Inasema nini ndugu?
Ndipo Bwana akamjibu Ayubu.
Sasa hapa sasa Ayubu haongei na Elihu, Ayubu haongei na wale marafiki zake. Anaanza kuongea moja kwa moja na Bwana. Ndio kitu ilihitajika Ayubu apate connection tena ya kuongea na muumba wake. Kwa sababu shida tulionayo wanadamu ni kupoteza uhusiano na muumba wetu. Ndio shida tuko nazo. Unasikia fulani alikuwa na shida, alienda kujinyonga. Kwa sababu gani? Haongeaki na muumba wake. Shida zimemzidi akaenda kujinyonga. Lakini kuna wengine walikuwa na shida hawakujinyonga. Kwa sababu walikuwa na muumba ambaye alikuwa anawaambia hapana, hii ni kwa kusudi langu, ngojea kidogo, itakuwa hivi. Amen. Finally ama mwishowe, hatimaye Ayubu akapata nafasi ya kuongea tena na muumba wake. Bwana akaanza kumwambia Ayubu, akasema nini?
Katika upepo wa kisulisuli na kusema.
Ayubu akaona upepo wa kisulisuli, vu, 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 vu. Akasikia Mungu anaanza kusema na yeye. Mungu akaanza kumwambia nini?
Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo
Sasa Mungu akasema, nani huyu anasema sema vitu vya ujinga hapa? Eti mimi Mungu niko mzalimu, ni nani anatia mashauri giza? Mungu anaanza kufoka sasa. Anafokea nani? Raia wake. Ayubu alikuwa raia wake. Sasa vitu Ayubu anasema ni vitu vya bure bure. Mungu huyu Mungu hana huruma. Ni nani anaweka mashauri giza?
Amen. Amen.
Amen. Ehe.
mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Maneno yasiyo na maarifa. Huyu Mungu hakuwake na huruma. Mimi nilikuwa na watoto wawili tena wote wakaenda. Mungu hana huruma. Nani anatia mashauri giza kwa maneno ya upumbavu?
Amen.
Lakini anamuonya nani? Raia wake.
Amen.
Ayubu mtoto wake.
Amen. Amen. Amen.
Ehe.
Amina.
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Sasa kama unakuwaga mwanaume, jifunge viuno sasa, tuseme na wewe sasa.
maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Ehe. Niambie sasa.
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Sasa Ayubu, wewe mtu wa Uzi, si huko mtu wa Uzi.
Sasa hata turudi nyuma, kabla ya Uzi haijakuwepo, kabla mimi Mungu sijaweka misingi ya ulimwengu, ulikuwa wapi? Kabla hujawa Mkongomani ulikuwa wapi? Mungu akatoa Ayubu kuwa mtu wa Uzi na kumpeleka mtu wa milele. Ulikuwa wapi wewe Ayubu? Tutoke Uzi sasa, tutoke Kongo sasa, tutoke Burundi sasa. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulikuwa wapi Ayubu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amina. Jifunge viuno tuongee na wewe sasa.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Sema sasa Ayubu, kama uko na akili ya kufahamu mambo, ulikuwa wapi? Ka ulizaliwa tu kama vile kuku inazaliwa na inakufa na inaisha tu, ulikuwa wapi?
Amen. Amen.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake?
Sasa hii mbingu naona na kila kitu, nani alikuwa anapima na akasema liwe hivyo bila kupita wala kuongezeka? Ayubu ni ujibu weye.
Amen.
Kama ukijua. Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Wakati mimi nasema wafundi ndugu, siku nakuta waifundi. Wakati mimi najenga hii misingi ya dunia, nani alikuwa ananisaidia kushika kamba?
Hallelujah. Amen. Amen.
Nijibu Ayubu.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Hii dunia imekaa kwa kitu gani? Bado anaendelea kuulizwa maswali. Utanijibu baadaye, naendelea na maswali yangu.
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Nani aliweka jiwe la pembeni la dunia tunayokalia Ayubu? So una focus na Uzi, biashara, watoto, turudi huko. Kabla ya watoto, kabla ya hivi biashara, tuangalie sasa mambo ya huku nyumba.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
Wakati nyota za asubuhi zilikuwa zinaimba pamoja,
na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
na wana wake wa Mungu wote walipiga kelele, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Ulikuwa miongoni mwa hao wana Ayubu? Oh, tunaanza kuambiwa kumbe kabla sijawa Murundi ama sijawa Mkongomani, kumbe kulikuwa na ustaarabu mwingine, kulikuwa na watu wengine waliwahi kuishi mahali. Wakati Mungu alikuwa anaumba, walikuwa wanapiga kelele pamoja na Mungu. Ka Ayubu ulikuwa miongoni mwao?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ulikuwa miongoni mwao Ayubu?
Amen.
Wakati wana wa Mungu wakipiga kelele kwa furaha, Mungu aliposema kuwe na mlima, kuna watu walikuwa wanapiga, mlima ni mzuri, mlima unapendeza. Ulikuwa wapi?
Amen.
Mungu akiumba mabahari na nini na sijui, walikuwa pale watu fulani. Biblia inasema hivi, kulikuwa watu pale walikuwa wanapiga kelele kwa furaha, wakishangilia, Muumba naumba.
Amen.
Walikuwa watu. Hawa watu ni wanani? Ndio ninaongea na wao jioni ya leo. Hao ni raia wa ufalme fulani, walitoka katika ufalme fulani, wakaletwa katika ukimbizi huu, lazima warudi katika ufalme wao.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaishi katika ukimbizi ndugu zangu.
Amen.
Naam.
Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango?
Amen. Ayubu ulikuwa wapi wakati watoto wa Mungu wakipiga kelele, Mungu ameumba, Mungu amefanya kitu chema, ulikuwa wapi? Ayubu, kaa wewe ulikuwa miongoni mwao? Ndio ilikuwa swali. Ayubu anaanza kurudishwa, anarudishwa. Mungu atusaidie sana. Unajua mtu kama akiwa na huzuni na stress ama nini ama amepoteza fahamu, kitu kikubwa tu ambacho utafanya, msaidie, muoneshe picha ya mahali ambapo aliishi muda mrefu.
Amen.
Inakuwaka inarudisha hata fahamu za mtu hata kama alikuwa amena.
Amen. Amen.
Ayubu wewe, unaona hivi vitu vya hapa. Ulikuwa Ayubu ndo akasema ye. Tuangalie 42 nasemaje? Ngapi?
42:1 mpaka 6.
Inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana
Naam. Ayubu akasema kwa Bwana nini?
na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
Akasema, najua Mungu, kumbe unaweza kuruhusu mambo yote yakuje. Hata watoto yangu unaweza kuruhusu waende. Kumbe unaweza kuruhusu hata mali yangu iende. Najua sasa Mungu. Maswali ya upumbavu na achana nayo.
Amen. Amen.
Amen.
Ehe.
Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Na kwamba Mungu ukikusudia mimi Ayubu nipitie majifu, hasitazuia. Iko ni njia imechorwa. Naam.
Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa?
Eti Mungu kuna mtu anaficha mashauri Mungu? Anaanza kuepa sasa.
Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu.
Nilikuwa nasema sema tu Mungu. Sikuwa naficha mashauri, nilikuwa najisemea semea. Uchungu ilikuwa mingi.
Amen.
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 Nilikuwa najisemea uchungu Mungu, wewe mwenyewe unajua. Nilikuwa najisemea tu Baba.
Mambo ya ajabu ya kunishinda mimi
Nilikuwa nasema vitu vyenye siwezi kuelewa. Naam.
nisiyoyajua.
Naam.
Sikiliza nakusihi, nami nitanena,
Sikiliza Mungu. Sema na mimi sasa.
nitakuuliza neno nawe niambie.
Nitauliza wewe Mungu na wewe.
Nilikuwa nimesikia habari zako
Sasa Mungu, hii miaka yote nikiwa mtu wa Uzi, nilikuwa nasikisikia habari za Mungu. Mungu yuko, Mungu yuko mbinguni Baba, sijui nini, nilikuwa nasikia sikia.
Amen.
kwa kusikia kwa masikio,
Nilikuwa nasikia sikia wakihubiri hubiri mkanisa, nasema wamekawia, twende tu nyumbani. Nilikuwa nasikia sikia.
bali sasa jicho langu linakuona.
Bali sasa jicho langu linakuona Mungu.
Amen.
Mungu aliruhusu Ayubu apitie jaribu na shida ili aje aongee na yeye, amwambie wewe si mtu wa Uzi, wewe ni raia wa wakati uliopita. Na akasema kumbe Mungu, ninafahamu kumbe mimi Ayubu si mtu wa kawaida, mwili wa Uzi, niko mtu wa milele. Nimejua sasa.
Amen.
Ndugu, hayo mambo unayoyasema unaweza kuyaunga mkono? Ndiyo ndugu. Turudi Mwanzo 1. Amen.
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 Mwanzo 1.
Mwanzo 1:1-3.
Amen. Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ehe. Mungu aliumba mbingu na nchi. Ehe.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Na nchi ilikuwa bure, hamna kitu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Naam.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndiyo.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Eti hapo mwanzo Mungu alikuwa anakaa juu ya vilindi vya maji. Na giza ilikuwa imetanda. Amen.
Amen.
Katika version ya kawaida giza, ndugu, tunasema ule fulani ni mtu wa giza. Tunamaanisha nini? Ni mtu mbaya. Ako mtu wa mashida. Ana matatizo mengi. Anasababisha matatizo kwa wengine. Na Mungu alikuwa amezungukwa na giza. Yaani Mungu alikuwa katika shida zake na Yesu namzunguka, lakini ile sema Roho wa Bwana ilitulia tuli.
Amen.
Hakufanya kelele.
Amen.
Ndio somo Ayubu alikuwa anaambiwa hii kelele unapiga ni ya nini?
Mm. Amen.
Hata Mungu naye alikuwa na giza yake na alitulia.
Amen. Amen.
Wewe mbona unapiga kelele kelele ya nini?
Amen.
Sasa katika kule kutulia kwake akasema no, siwezi kuendelea muda mrefu katika, akanena kuwe nuru.
Mm. Amen.
Nuru ikawa.
Amen.
Huko siku ilikuwa ninaenda. Tuendelee 24 yake. Tunapita tu munjia.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
24 ndugu, hapo hapo tu 24.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake,
Mungu akasema. Mungu si ameshaumba nchi, ameshaumba kila kitu. Mungu akasema nchi izae kiumbe hai kwa jinsi zake.
Amen.
Maana yake kwamba udongo huu ndio ulizaa viumbe. Yaani Biblia inasema kule mwanzo Mungu alikuwa amekaa juu ya vilindi vya maji. Bila shaka alikuwa anahatamia mbegu fulani. Amena. Alikuwa anahatamia mbegu kama kuku anayehatamia vifaranga. Sasa hizo mbegu zilikuwa ndani ya nchi, zilikuwa ndani ya bahari, zilikuwa ndani yake yeye mwenyewe. Mungu akaanza kuamuru zile mbegu ambazo amehatamia huko juu ya vilindi vya bahari, nchi, toa zile mbegu ziko humu ndani, zitoke sasa. Wewe bahari, toa hizo mbegu zilikuwa humu ndani. Zikaanza kutolewa sasa. Pale kwenye Mungu alikuwa amezificha, nchi itoe. Ikakuwaje ndugu?
Mnyama wa kufugwa
wakaanza kutoka ndani ya nchi. Zilikuwa mbegu zimefichama humu ndani ya udongo. Mungu akasema mtoke sasa.
Nacho kitambaacho.
Naam.
Na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndiyo. Naam.
Ikawa hivyo.
Ndiyo.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndiyo.
Na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake.
Ndiyo.
Na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Ndiyo.
Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Mungu akaona ni vizuri.
Amen.
26.
Mungu akasema,
Mungu ameshaona nimeshatoa vitu vyote vya angani vya wapi kwenye vilikuwa vimefichama vimeshazaliwa. Kumebaki kitu kimoja. Kinatakiwa na chenyewe kitoke kwenye kinafichamaka. Kwenye kilikuwa na chenyewe kitoke. Sababu ndani ya udongo mlikuwa wanyama. Wanyama mtoke. Bakatoka. Ndani ya maji mlikuwa samaki. Samaki mtoke. Vikakuja. Ndani ya anga kulikuwa wandege. Mtoke. Vikatoka vyote. Mungu akaona viko sawa kabisa. Sasa Mungu akasema mwingine amefichama. Tumutoe kwenye anakuwa. 26.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu naye akasema kuna mtu amefichama ndani yetu.
Amen.
Tumutoe ndani yetu na yeye. Amena.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa mtu. Huyu mtu ako ndani yangu mimi Mungu. Toka sasa na wewe.
Amen.
Amena.
Amen.
Mtu ni asili ya Mungu.
Amen.
Mtu ni mbegu ya Mungu. Mtu si mbegu ya udongo. Ndio maana mtu si mtu wa Uzi. Mtu si Mkongomani. Hapana, wewe udongo ndio ya Kongo. Lakini mtu ni Mungu.
Amen.
Mtu kutoka ndani ya Mungu. Tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Kwa sura yetu.
Tuumbe huyo mtu kwa sura yetu.
Wakatawale samaki wa baharini.
Hawa watu sasa ndio waanze kutawala hivi vitu vimetoka mu udongo na nini sasa. Lakini mtu kwa sura kwa mfano wetu.
yetu,
2:7 ya Mwanzo.
Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ehe. Bwana Mungu akatoa yule mtu ambaye aliumba kwa mfano wake ili sasa aonekane, akamfanya kwa mavumbi Akawa mtu wa Uzi sasa.
ya ardhi.
Akamtoa kwa mavumbi ya Uzi, mavumbi ya Uganda, mavumbi ya Kenya, akaitwa Mkenya. Lakini ni mtu kwanza aliyeumbwa
kwa sura ya Mungu.
Amen.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Wanyama walipoumbwa hatujasikia neno linasema nafsi hai. Hakujasemwa kitu nafsi hai. Lakini vyote vinaishi. Lakini sasa mwanadamu alipotolewa mtu wa kiroho wa Mwanzo 1:26 kwenda kwa Mwanzo 2:7, alipotengenezwa kwa mavumbi, ile pumzi ya uhai, ule umungu, ile sura ambayo ishaumbwa kwa mfano wa Mungu ikaingizwa ndani ya mwili, akawa nafsi hai. Huyo sasa si mtu wa Rwanda, ni nafsi hai ambayo imetoka kwa Mungu. Amen. Amen. Kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu ni nini? Nataka nende haraka ndugu, sitaki kukaa muda mrefu. Sura ya Mungu ni nini? Waebrania 1.
Amen. Waebrania 1.
Ndio. Tumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Sura ya Mungu ni gani? Ili tujue huyu mtu alikuwa mtu nani. Ehe.
Amen.
Waebrania 1 Nisaidie 3.
Ngapi? Tusome.
Some ndugu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa ambaye tunaambiwa ni mng'ao na chapa, sura ya nafsi ya Mungu. Amena. Kile Mungu alicho tulikiona ndani ya foto inaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio sura na chapa ya kile Mungu alicho. Tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sura ya Mungu ni gani? Ni Yesu Kristo. Mtu aliyeumbwa aliumbwa kwa sura ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Amen. Yohana 1:1.
Amen. Yohana 1:1.
Amen.
Tusome.
Ndiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno alikuwa kwa Mungu huko. Ehe.
naye neno alikuwa Mungu.
Na huyu neno tena alikuwa Mungu. Yohana, unasema kweli? Ijapo mwanzo kulikuwa neno, lakini huyu neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa anakaa kwa Mungu. Lakini tena huyu neno tena ndio Mungu. Yohana tuambie vizuri. Nini kikaendelea?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
na vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo huyo mwanzo hakuna kitu kilifanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yangaa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amen.
Amen. Sasa ndio maana Mungu anakuja kukosoa Ayubu kwamba Ayubu, wewe sio mtu wa uzi mwenye vidonda anayeteseka, wewe ni sura yangu. Ulikuwa wapi wakati natengeneza dunia? Sura ya Mungu ni nini? Neno. Ayubu, wewe ulikuwa neno kabla hujawa mwili. Amena. Kwa hivyo tunataka watoto wa Mungu, wateule wa Mungu, mujue kuanzia leo sisi ni neno la Mungu. Kabla ya kuwa Wakongomani, kabla ya kuwa Wakenya, kabla ya kuwa Warundi, sisi ni neno la Mungu.
Amen.
Tuliumbwa kwa mfano wa neno. Unasema ndugu, neno ndiyo Biblia inasema kwamba yeye ni mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Aha, Mungu ni roho, haikuwa inaonekana, lakini roho ilivaa sura inaitwa neno ili aonekane. Kwa hivyo kiumbe cha kwanza kutoka kwa Mungu ilikuwa ni neno. Ndio maana inaitwa mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Watu wengine wakadhani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu neno ndio lilikuwa la kwanza toka kwa Mungu. Mungu alikuwa ametulia kwenye vilindi vya maji akanena. Kiumbe cha kwanza toka kwa Mungu ni neno. Ndio maana inaitwa mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Amen.
Sasa na mimi na wewe tuliumbwa kwa huyo neno. Sisi ni neno. Amena. Kwa hivyo ndugu dada, wakati mwingine unaona Biblia inapokuwa ikisoma sema mmechelewa, mmechelewa. Wewe ndugu, hiyo angalisho. Jiulize wewe ni raia wa wapi? Kama wenyeji wako ni mbinguni, unapaswa kupenda neno kuliko vyote. Maana wewe ulikuwa neno kabla hujawa fulani, kabla hujaitwa akili, uliitwa neno kwanza.
Amen.
Unapaswa kupenda neno kuliko vyote unavyovitaka. Amen.
Amen.
Sasa tumeenda. Mungu atusaidie sana. Amen. Unapaswa kupenda neno kuliko vyote. Ndio maana tunapokuambia ewe dada, vaa hivi, neno linasema usikasirike. Wewe ni raia wa neno. Ufalme wetu ni neno. Kubali vile neno linasema.
Amen.
Useme oh Bwana, nilikuwa nimezubaa, nilikuwa bado ningali mtu wa uzi, nilikuwa nasikia sikia, bali sasa nimejua kuwa mimi ni neno. Wako na masheria mingi? Hapana, ni sheria za neno. Neno ni baba yetu, neno ni sisi, sisi ni neno. Amen.
Amen.
Yaani hata wakati mwingine tunataka sheria zingine ziongezwe kwa sababu hizi hazitoshi. Tunasikia hatujaweza, hatujafikia. Amen. Na hatuna shida na hiyo ndugu, kwa sababu hili neno ni sisi. Tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nahisi kwamba ninaweza kuchukua muda mwingi.
Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema raia wa Mungu, turudie kwenye neno. Neno sisemi mkuje kwa kanisa yetu. Mrudi kwa Biblia. Mwachane na mawazo ya wazee. Mwachane na mawazo ya teolojia. Mrudi kwa Biblia. Amen.
Amen.
Ongoza kanisa kwa Biblia. Ongoza vijana kwa Biblia.
Amen.
Kila kitu neno linasema. Ewe mwanaume mnyumba, ongoza nyumba yako kwa Biblia. Neno linasema. Hapana, babu yangu alikuwa anasema, babu yako alikuwa mtu wa uzi na yeye. Lakini Ayubu aliulizwa, ulikuwa wapi kabla hujakuwa mtu wa uzi? Amen.
Amen.
Wewe ulikuwa wapi ndugu dada? Amen.
Amen.
Turudi kwa neno. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini naona Mungu muda wangu hautatosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alisema, mimi ni mchungaji wa kondoo. Na akasema tena, mimi ni mlango wa kondoo. Akasema kwamba bawabu hunifungulia mimi mlango, halafu kondoo zangu hupita pale ndani, na sauti yangu kondoo. Kondoo wa Mungu. Kama wewe ni raia wa ufalme, ndugu dada, popote ulipo, rudi usikie sauti ya Biblia. Biblia ndo mchungaji wako. Biblia ndo mchungaji wako.
Amen.
Anasema kondoo zangu husikia sauti yangu, na sauti ya mgeni hawatasikia. Hawatafundishwa kusikiliza wageni. Askofu fulani alisema hawatasikiliza. Paulo alisema ya mwanadamu iwe uongo. Yesu alisema ya mwanadamu iwe uongo. Paulo akasema hata ni nani atawahubiria injili tofauti na hii alaaniwe. Amen. Mungu atusaidie sana. Mama yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, kwa heshima na taadhima, Mungu atusaidie sana. Rudi kwa neno. Kama unaamini wewe ni bibi harusi, kama unaamini Yesu anarudi hivi karibuni na atakuja kuchukua bibi harusi, na wewe ni mmoja wao, anza kulinganisha maisha yako na neno. Neno linasema, neno linasema, hayo ndio maisha ya bibi harusi. Na hapa hatujali uko mchungaji ama uko nani. Kama una nafsi hai ndani yako, anza kuishi kulingana na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana bibi harusi atakuwa bibi harusi neno. Ataishi kulingana na neno. Ufunuo akasema kwamba harusi ya mwana kondoo imekaribia na mke wake amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri safi ingarayo. Na kitani hiyo safi nzuri inayong'ara ni matendo ya haki ya watakatifu. Jiulize ndugu dada, unaimba tongojea ahadi yake kufumba na kufumbua. Maisha yako, uko shahidi wa maisha yako. Maneno unayoyasema, maisha unayoyaishi yanakuambia kwamba unaenda kukutana na yule Mungu aliye mtakatifu sana kweli, bila kujali dhehebu yako ndugu. Maisha unayoyaishi wewe, yale unayoyafanya kwenye watu wengine hawako, unaamini yanakubaliana na huyu mfalme anayekuja. Naambia raia wa ufalme huu ambao tunauendea, karibuni turudi katika ufalme wetu, neno. Amen. Turudi tuishi kwa neno. Najisikia sitaki kuendelea zaidi.
Endelea, muda huko.
Mungu atusaidie sana. Turudi kwa neno. Neno ndo nchi ya wenyeji wetu. Neno ndo ahadi yetu. Mungu atusaidie sana. Neno ndo nchi ya asili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimepewa dakika nyingine kidogo. Ndugu, nisomee pale Yohana.
Ngapi?
Amen.
Amen.
Nisomee Yohana
Yes.
10:1.
Yesu anasema. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, Naam, ndiyo, huyu ni mwizi na ni mnyang'anyi. Yes.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Amen.
Amen.
Ndugu dada, yoyote aliyo, hata kama ni mimi ama yoyote, akikwambia kitu nje ya Biblia hii, ni mnyang'anyi na ni mwizi, bila kujali na hekima ya aina gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mnyang'anyi na ni mwizi.
Yesu anasema mimi ndiye mchungaji wa kondoo.
Ni kweli. Amen. Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana. Jamani, naogopa kuingia ndani. Mungu atusaidie sana. Naam.
Bawabu humfungulia huyo.
Sasa bawabu kazi yao ni kufungulia mchungaji apite. Mabawabu ni watumishi. Sisi sasa ndo mabawabu, kazi yetu ni kukaa kumlango, kufungua, kuambia watu mume wenu yule neno. Hapana, tulienda kusoma wakatuambia hapana, ambia watu neno linasema, Biblia inasema. Kazi ya bawabu ni kufungua mlango na kuambia kondoo mume wenu yule, mumfuate neno.
Amen.
Fuata neno.
Ema, ema, ema.
Neno linasema, neno linasema. Amen.
Amen.
Naamini sijakanyaga mtu mguu. Tuendelee. Ndio.
Na kondoo humsikia sauti yake.
Na kondoo wanasikia sauti ya mchungaji. Kondoo watasikia sauti ya mchungaji.
Amen.
Mwache niseme kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa mahali fulani kwenye msiba, Biblia ikasoma. Mtumishi wa Mungu akasoma Biblia, alisoma vizuri tu neno la Mungu nzuri, ilikuwa kuhusu siku za mwanadamu ni ndogo nini, akawa anasema watu wa kanisa wa Kristo walioitwa kwa jina la Mungu, vijana na wasichana wa Kristo na wamama, wakaanza kupiga kelele, wanapigia kelele neno. Yule mtu ataleta mawazo yake, anawasomea Biblia inasema umechelewa. Nikasema jamani, tunaishi dunia ya aina gani? Hawa ni Wakristo wa aina gani? Kwa nini wanajiita Wakristo? Wamepata hili jina wapi la kujiita Wakristo? Na wanachukia Kristo mwenyewe ambaye ni neno. Aje ndugu dada, toka kwa ujinga huo, rudi kwa mume wako, bado muda ungali. Kristo ndo alikuchumbia,
Amen.
lakini acha wimbo uanze kuimbwa. Eti Mungu atusaidie sana. Unafurahia wimbo, unashindwa kufurahia neno. Neno ndo muumba wako, neno ndo ulitolewa kwalo, wewe ni sehemu ya neno. Unafurahiaje nyimbo na unakosa kufurahia neno? Ninaamini nyimbo zimetengenezwa ziandae njia kwa neno. Tuimbe, tufurahi, tucheke ili tukule sasa, kwa neno ni chakula.
Amen. Amen.
Nyimbo ni kama breakfast.
Amen.
Mioyo yetu iburudike, tutoke katika zile huzuni tutoka nazo nyumbani, tuburudike, alafu tuanze kusikia toka kwa mume wetu.
Amen.
Na akisema ni kweli, hiyo ni kweli, kwa sababu sio mambo ya watu wengine yote iwe uongo, la kwangu liwe kweli. Ndio maana tunasemaka amen. Amen sio slogan. Amen maana yake ni kweli, iko hivyo, maana wewe udanganyaki. Wenye nasema ni kweli, ndio maana ya amen.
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 Ya mwanadamu iwe uongo, ya kwangu iwe kweli. Angalia kuhusu Wakristo sasa, Biblia zenu, acha niguse hili kidogo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakristo naenda kwanza kwa wamama. Wamama wa Kristo, nyote mko wa Kristo hapa. Wamama mko na mawaksi angle, mko na manguo za maelfu 5 ziko chini ya vitanda. Mnajua kusoma, mlienda shuleni. Wangapi wako na Biblia? Wenye wamenunua Biblia zao? Wakristo wenye wamenunua Biblia, mume wake anampea pesa hiyo 5,000 hii, enda sema sikuagi na Biblia mimi. Hapana za kupokeshwa mkanisa, kununua Biblia. Wangapi wananunua Biblia? Tuko Wakristo aye. Yesu ndio alisema kana shangaa watu wengine wanaingia kudirisha, wanaanza kujiita eti na mimi niko msherehe. Uliingia wapi? Au kuingia kumulango? Mlango ni neno. Umekuwa Mkristo unaingia kumulango. Umekuwaje Mkristo? Mlango ni neno. Mlango ni Biblia. Uliingiaje ndani ya Ukristo na ukupitia mu Biblia?
Amen, amen.
Amen. Na hivi tunatukana watoto ya Mungu. Tunawaambia kujeni. Tumechelewa, saa zimeenda. Mume wetu anatukujia.
Lakini ona Waislamu, na hata yule mwenye ako naye hajui thamani ya Biblia. Anaweza akaacha Biblia inapigwa na mvua pale. Amen.
Amen.
Lakini Muislamu ndugu, hata Mkristo uguse Korani yake. Ona process zenye anafanya. Si dharau Uislamu, Mungu ni shahidi na waheshimu sana. Lakini ndugu dada, mwanzilishi wa Uislamu ako udongoni mpaka sasa. Alianzilisha Ubuza ako udongoni mpaka sasa.
Amen.
Alianzilisha sijui Baola mwenyewe ako udongoni. Mwanzilishi wa Ukristo hayuko udongoni.
Amen.
Alifufuka. Alishinda mauti. Yuko hai. Kaburi liko wazi. Ukristo ni dini ya kweli. Wala hakuna ubishi. Ukienda Yerusalemu leo utaambiwa hapa ndipo waliweka mwili wa fondateri wa Ukristo. Kaburi liko wazi. Ni dini ya kweli, ni dini ya uhai.
Amen.
Ndiyo, zingine ni dini za haki na za maadili, ni sawa na tunaheshimu hilo, lakini hii ni dini ya kweli.
Amen. Amen.
Basi jambo lingine, maumbile yenyewe yanashuhudia kwamba Ukristo ni dini ya kweli.
Haleluya. Amen.
Si tuko saa 10 ya jioni, baadaye jua litafanya nini? Litakufa. Asubuhi tena linafufuka, linakomaa, linakufa tena, tena asubuhi linafufuka.
Amen.
Na tuambia kwamba ukufa na kufufuka ni kitu cha kweli.
Amen.
Maumbile yenyewe inasema hivyo.
Amen.
Mti huu kuna majira fulani unaona kama unakufa, majani yote inaanguka chini, lakini kwa wakati mwingine tena unaona.
Amen.
Maumbile inasema Ukristo ni dini ya kweli, iko na uhai ndani yake, kuna kufa na kuna kufufuka. Amen. Lakini ndugu Waislamu hao, kwa sababu ya Korani yao ukiigusa wanafanya maseremoni, sijui wanafanya nini, sibusulaili sijui nini. Mkristo tu uliigusa, kuna vile wanavyoheshimu Korani. Wakristo wangapi wanaheshimu Biblia hiyo? Na tunajua Biblia ni neno la Mungu. Hapa kwa Kijarata inaandikwa Biblia takatifu. Jinsi gani tunaichukua takatifu? Mungu atusaidie sana. Jinsi gani tunachukua Biblia? Wengine tunatumia Biblia kutongozana kwa yenyewe. Aibu.
Kubwa sana.
Aibu, na Mungu atuonee huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atuonee huruma. Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Kondoo zangu watasikia sauti yangu, ya mnyang'anyi hawatasikia. Amen.
Amen.
Kondo kama uko kondoo ya Mungu, ninaamini kondoo wa Mungu wako hapa. Ndio nilikuwa naongea na wao leo. Kama uko kondoo ya Mungu, achana na maisha mabaya, maisha ya uzi, maisha ya Kakuma, maisha ya Kliniki 6. Achana na hayo maisha. Eti watu wengine wanafanya, wanawake wengine wanafanyaga. Achana na vile wanawake wengine wanafanya. Fanya kama Mkristo. Fanya kitu ambacho jua hivi Bwana wangu, mume wangu Yesu Kristo akinikuta nafanya hivyo atasema wala.
Amen.
Hiyo ndo kazi nilikutuma ufanye. Bwana Yesu atusaidie. Ewe dada yangu msichana, ishi kama Mkristo.
Amen.
Tunguze tunguze ovyo ovyo. Huku binti wa mfalme.
Amen.
Huku binti mfalme. Basi kuguse ovyo ovyo kwa sababu ya 1000.
Amen.
Wanipea vrai lare frère. Wanipea vrai lare. Vrai lare ngapi? 10,000. 10,000 ni nini? Huku binti mfalme. Usiguswe guse. Huku mwana mfalme siguse guse binti za watu. Injili hii inahubiriwa makanisa tena. Ukihubiri utafukuza vijana wote. Utahubiri utafukuza vijana wote wa kwaya, kwaya itabaki bure. Sasa nashangaa tunawaweka weka hapa kwa kwaya, tunawapeleka wapi kama wanakimbia mwenye mbingu? Ndugu dada, wito kwa raia wa ufalme, urudi. Yesu anakuita, rudi ndani ya neno tena, rudi ndani ya neno. Ulichumbiwa kwa jina la neno, ulizaliwa kwa jina la neno. Neno ndio mume wako, chukua tena neno.
Amen.
Biblia inasema pale Antiokia mara ya kwanza kanisa waliitwa Wakristo.
Amen.
Waliangaliwa maisha yao wakasema hapana, Vile vile yule jamaa anaitwa Kristo alikuwa anaishi vile vile, ndo hawa watu wanaishi. Hawa wataitwa Wakristo.
Amen.
Na Kristo tushaambiwa ni neno.
Amen.
Basi tuishi kulingana na neno.
Amina.
Amen.
Amen.
Popote ulipo ndugu dada, ishi kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna sheria isiyoandikwa ambayo iko ndani ya nafsi yako, kwa sababu nafsi yako iliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata unapofanya kosa lolote, kuna kitu kinakwambia ni makosa, ni makosa, ni makosa.
Amen. Amen.
Hiyo sijali huku Muislamu au kunani. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, aliumbwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Unapotaka kufanya chochote nje ya neno, kitu fulani kinakwambia hivi unafanya makosa, hivi unafanya makosa. Utaenda kufanya yale makosa baada ya kupinga hiyo sauti, lakini kwanza itakwambia hivi ni makosa. Inakwambia kwamba hatukuumbwa kufanya mambo mabaya. Inasema katika Waefeso 2:10 tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo,
Amen. Amen.
na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.